Tukiwa katika hali hiyo ya utulivu, tutakwenda kujifunza ujumbe unaosema msimu mpya na matokeo yake. Nililianza hili somo Jumapili ile, msimu mpya na matokeo yake ni katika kipengele cha ujumbe ule niliohubiri mara ya kwanza. Hichi ni miongoni mwa kipengele ambacho nimekinyofoa katika ule ujumbe, msimu mpya na matokeo yake. Msimu mpya na matokeo yake. Nilisema au narudia kusema kwamba msimu mpya ni majira mapya yanayokuja kwenye maisha ya mtu bila matarajio. Na hakuna ambaye huwa anajua kwamba anaingia katika msimu mpya. Sasa ni matokeo ya msimu mpya ndiyo yanayokujulisha kwamba hapa tunaingia katika msimu mpya. Wakulima wanafuatilia sana habari za misimu. Na hivyo hivyo katika maisha ya mwanadamu tunaweza kufuatilia aina za misimu inayokuja katika maisha yetu. Kwa hiyo msimu mpya ni majira mapya yanayokuja kwenye maisha ya mtu bila matarajio. Lakini msimu mpya ni majira mapya yanayokuja kwenye maisha ya mtu kuleta mabadiliko ya ghafla. Ni majira yanayokuja kwenye maisha ya mtu kuleta mabadiliko ya ghafla. Huu msimu mpya ni majira yanayokuja kwenye maisha ya mtu kuleta mabadiliko ya ghafla. Lakini ni msimu ulio na nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye maeneo mbalimbali ya maisha bila kujali ni mabadiliko ya aina gani, ni mazuri au ni mabaya. Kwa ni msimu unaotumia nguvu ya kuleta mabadiliko bila kujali ni mabadiliko mazuri au ni mabadiliko mabaya. Sasa wewe unayepitia kile kipindi cha msimu ndio unayeweza kutofautisha kwamba haya ni mabadiliko mazuri na haya ni mabadiliko mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini msimu mpya una uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye maeneo ya kiroho na maeneo ya kimwili. Yanaweza kuleta mabadiliko katika eneo la wito kiroho. Yanaweza kuleta mabadiliko katika eneo la vipawa. Yanaweza kuleta mabadiliko katika eneo la karama. Yanaweza kuleta mabadiliko katika eneo la imani, kati yako na viwango vya kumwamini Mungu. Msimu mpya unaweza kuleta hayo mabadiliko katika maeneo haya ya kiroho, vipawa, karama, huduma, wito. Yanaweza kuleta mabadiliko katika maeneo hayo. Naweza ukashangaa ukapata msimu ambao wito wako unaongezeka katika viwango vya kumtumikia Mungu, lakini wengine wito wao ndio unashuka unashuka mpaka unaishia kufa. Kwa hiyo inategemea umegundua kwamba hapa nimeguswa katika mfumo wa msimu upi, kiroho au kimwili. Lakini kimwili unaweza kugusa mfumo wa afya. Ukipata ugonjwa wa ghafla, ukipata ugonjwa wowote, usio unasema tu ni ugonjwa umekuja. Mwili wako unaingizwa katika mfumo mpya ambao hukuzoea.
Hakuna mtu ambaye huwa anazoea magonjwa. Sasa inategemea yale magonjwa yamesukumwa kwako kuja kufanya nini. Mengine yamekuja kukupitisha katika kurekebisha mwili. Mengine yamekuja kabisa ndo yakae yawe na makao. Pressure, sukari, kansa, magonjwa yale ukimwi, TB, UTI za kujirudia mara kwa mara, malaria ya kujirudia mara kwa mara, magonjwa ya ngozi ya kujirudia mara kwa mara, kuhisi kuchanganyikiwa kwa kujirudia mara kwa mara. Kitu chochote ambacho kinakutokea ghafla kuutikisa mwili wako, ujue kwamba hapa mwili wangu umeingia katika mfumo mpya. Sasa nitakiwa kujua, je, magonjwa haya yameanza kufanyika kama ka system fulani kwenye maisha yangu au vipi? Nikishagundua hivyo, naanza kushughulikia mfumo mpya unaotaka kuja kuzoesha mwili wangu kukubaliana na yale matokeo ya changamoto ya magonjwa. Kwa naanza kufunga ile mifumo ya magonjwa. Kesho utaanza kuambia hii imekuwa sugu, hii imekuwa sugu. Ikishafika sugu ndio ule unaingia kwenye ugonjwa sasa, unakuwa ugonjwa wako. Na wengine wakienda kwa madaktari wanasema, daktari, ule ugonjwa wangu tena umerudi. Hautakuwa wako na hautakuwa wewe na haitakuwa mimi katika jina la Yesu. Sasa msimu mpya unaweza kuingia katika hilo eneo, lakini msimu mpya unaweza kuingia katika eneo la kazi. Ulikuwa unafanya kazi, ghafla unaachishwa kazi, uchumi unaanza kuyumba, maono, maendeleo, familia, mahusiano. Kwa msimu mpya unaweza ukagusa kwenye haya maeneo ya kimwili. Unashangaa unagusa mfumo wa afya, unagusa mfumo wa kazi, unagusa mfumo wa uchumi, unagusa mfumo wa maono yako, unagusa mfumo wa maendeleo yako, unagusa mfumo wa familia yako, unagusa mpaka mfumo wa mahusiano yako. Moja kwa moja, kama ni msimu mbaya, ukigusa kazi utaiona kazi inavyotembea. Ukigusa uchumi utaona uchumi unavyoyumba. Ukigusa maono utaona maono yanakosa mwelekeo. Ukigusa maendeleo utaona hakuna kupiga hatua. Ukigusa familia utakuta kuna migogoro. Ukigusa mahusiano utakuta ni vurugu tupu, mpaka wakati mwingine watu wanaachana. Kwa moja kwa moja, mtu akipata dalili kama hizi anasema nimeingia katika msimu mpya na ambao ni mbaya. Mungu atusaidie sana. Lakini msimu mpya hauwezi kuwa msimu mpya mpaka ulete tukio la kubeba huo msimu mpya. Na msimu mpya ili uweze kuleta tukio, lazima lile tukio lije kuleta mabadiliko kwako. Sasa yale mabadiliko ndio atakaodhibitisha na kudhihirisha kwamba hapa nimeweza kuingia katika msimu mpya, katika yale yanayoweza kujitokeza kwako. Mungu wetu atusaidie sana. Hii ni kwa sababu kila mmoja chini ya jua anaweza akakutana na msimu mpya unaoweza kuleta matokeo tofauti katika maisha yake. Hatuwezi kuishi katika hii dunia moja kwa moja bila kukutana na misimu tofauti tofauti katika maisha yetu. Maadamu tunaishi katika hii dunia kama wanadamu, tutakutana na misimu tofauti tofauti katika maisha yetu. Inawezekana sasa hiyo misimu inaweza ikatufanya tupige hatua ya maendeleo au tusipige hatua ya maendeleo. Kwa hiyo msimu mpya ukija ukigusa kwenye maendeleo, kama ni msimu mpya mbaya, maendeleo yanakufa. Na kama utagundua nimevamiwa na msimu mbaya wa kuua maendeleo, unabaki kwenye hayo hayo maendeleo mabaya. Na hakuna njia unaweza kutafuta kupata maendeleo mazuri. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa mfano, Una duka lako ambao umewekeza bidhaa zako, alafu ghafla lile duka lako limeteketea na moto, limeungua, na bidhaa zako zote ziko mle zimeteketea. Ukitoka hapa utasema nimepata msimu mzuri, si eti? Hapana, utasema nimepata msimu mbaya katika biashara zangu. Sasa ukishatokea katika msimu ule na ukasema mimi biashara nimemaliza, na wito wako ni biashara, maana yake hutakuja kuinuka tena katika eneo la biashara. Kwa nini? Kwa sababu ile image inapokuja katika mfumo wako wa akili inaua kabisa ile nguvu ya wewe kutokusonga mbele katika eneo la biashara. Ulikuwa kwenye kazi, ghafla unafukuzwa kazi. Unaweza usitamani kuapply kazi nyingine kwa muda fulani mpaka pale akili yako itakapokaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo mpya, msimu mpya mbaya huwa una tabia ya kumfanya mtu wakati mwingine ashindwe kuwa na maendeleo. Lakini ghafla ulikuwa na katoto kako kamoja, alafu Bwana anajitwalia hako hako, kama alivyomwambia Ibrahimu, alivyomwambia nani? Alivyomwambia mwanae. Mwanae namuuliza, baba, hapa ninaona nini? Kuni. Na ninaona nini? Lakini mwanakondoo. Ibrahimu akamwambiaje? Bwana atajitwalia. Mungu akamtaka Ibrahim. Sasa Mungu anamtaka kale katoto kako kamoja, na ndio kalikuwa katoto kako tu. Ghafla Mungu anakachukua kwa katoto kako kamoja. Hautatamani katika msimu huo kukutana na watoto wengine, kwa sababu ukikutana na watoto ile picha inakuja ya mtoto wako moja kwa moja. Ule msimu unakuja kuathiri mfumo mzima wa wewe kutamani tena kuwa na wale watoto. Mahusiano hivyo hivyo. Msimu unaweza kupoteza ghafla mahusiano. Ulikuwa na mahusiano mazuri sana na mwenzako mpaka mkaidiana mtaoana, mkavishana na pete, shangwe zikawa, lakini ghafla jamaa anakuambia nimesahau mpaka hiyo mahari na wala sitaidai. Hiyo ni bonus ya familia yako, na hiyo pete utakuwa unaivaa tu kama marembo. Ule msimu unaweza ukamfanya binti au kijana asiyatamani tena mahusiano. Kwa nini? Ni msimu mbaya mpya ulioingia kuathiri maisha yake katika eneo la mahusiano. Kwenye ndoa kunaweza kukajitokeza misimu kama hii mibaya. Lakini sasa swali linakuja kwamba unapofikia katika maeneo kama haya, nini unatakiwa ufanye katika misimu hii miwili? Kuna msimu mbaya na kuna msimu mzuri. Nini natakiwa nifanye katika msimu huu mzuri na nini natakiwa nifanye katika msimu huu mbaya? Ndio mambo ya kujifunza na ndio vitu ambavyo unatakiwa uviweke sana katika ufahamu wako. Bila hivyo hutaweza kupenya, hutaweza kuvuka, utabaki pale pale, na siku hazikusubiri, siku zinaendelea. Muda ukusubiri, muda unaendelea. Miaka ikusubiri, miaka inaendelea. Mungu atusaidie sana. Esther sura ile ya 4, kitabu kile cha Esther sura ile ya 4. Ukitaka kusoma unaweza kusoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Ndipo ambako historia kubwa inatokea hapo. Lakini tusome Esther sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Esther sura ile ya 4 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 14.
Biblia inasemaje? Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Hili lilikuwa ni swali ambalo Esta anaulizwa na Mordekai katika msimu mpya mbaya ambao Wayahudi wanataka kuingia kwa ghafla bila kupewa taarifa. Msimu wa Wayahudi wote kuuawa, msimu wa Wayahudi wote kuteketezwa, msimu wa Wayahudi wote kufutwa katika kumbukumbu. Biblia inasema Mordekai alipopata hizo taarifa aligundua moja kwa moja huu ni msimu mpya tunaokwenda kuingia kwayo, ambao ni msimu wa mabaya. Na msimu huu unaenda kuingia wakati Esta ndio anaandaliwa kuwa malkia. Lile jambo lilikuwa ni jambo zito na lilikuwa ni jambo gumu sana kwa Mordekai aliyelisikia. Na ndiyo maana alipolisikia alijua fika hata kama Esta ni mke wa mfalme, lakini anaitwa Myahudi. Na kama anaitwa Myahudi, bila shaka tendo lile halitamwacha salama. Yeye Mordekai atashughulikiwa, lakini pia kule kule aliko Esta naye atashughulikiwa. Biblia inasema Mordekai alivyopata hizo taarifa hakukaa kimya. Mwambie jirani yako, Esta hakukaa kimya na Mordekai hakukaa kimya. Moja kwa moja Mordekai alianza kutafuta mbinu, alianza kutafuta njia atakazoweza kuzisababisha ili ule msimu mbaya usilikute taifa, ili ule msimu mbaya usiwakute Wayahudi. Sasa katika msimu mpya wa ubaya, unachotakiwa kujua ni hichi: kukaa bila kutafuta suluhisho ni kukosa suluhisho. Kila unapoingia katika msimu wa ubaya, usikae kimya, tafuta suluhisho. Mordekai Alikuwa na uwezo wa kukaa kimya, lakini kukaa kwake kimya kusingemsaidia yeye kitu chochote. Zaidi ya yote, taifa Wayahudi wangeangamizwa. Na bila shaka Mordekai alijiuliza, kwa nini mimi ninafanya kazi katika ikulu? Na kwa nini Esther ameenda kwenye ikulu? Tukirudi kwenye maandiko, Biblia inasema walipo wawili watatu Bwana yupo. Mordekai akasema bila shaka Bwana yupo. Na ikiwa Bwana yupo, ninaamini kabisa huu mpango ambao umekusudiwa, maadamu tuko ikulu, hautakuwa. Lazima nitafute mbinu za kunitoa mimi na Wayahudi katika hili swala. Nani nitakayeamua kumwendea? Mtu pekee wa kumwendea ni Esther. Mtu pekee wa kumwendea ni ikulu. Nifikie ikulu, niambie ikulu nilichofanyiwa, niambie ikulu nilichotendewa, na ikulu itoe majibu yangu. Mordekai akasema, Bwana aliyenipeleka ikulu hajakosea. Hata kama nakaa kwenye lango ni ikulu. Kwani wale walinzi pale ikulu wanaitwa wanafanya kazi wapi? Barabarani. Ikulu. Hata kama unaona wanalinda pale, wanalinda wapi? Feli. Ikulu. Na ukipita pale kwenye barabara ukiwaona tu askari wako very busy, wanaendelea, wanazunguka zunguka, unafikiri wanalinda nini? Feli, eh? Ikulu. Na wale askari wakifanyiwa kitu chochote, msaada utatoka feli, utatoka ikulu. Mordekai akasema no, ikulu. Na mimi siwezi kumfikia nani? Mfalme. Mimi siwezi kumfikia rais, lakini nina mtu wangu, nina chombo changu, nina mwanangu, nina taifa langu, nina Myahudi mwenzangu aliyeko pale karibia na ikulu. Huyo ndiye nitakayepeleka hoja. Mordekai alitafuta suluhisho katikati ya msimu mbaya, akiwa na maana kwamba kukaa kimya ni kufeli zaidi, lakini kutafuta suluhisho ni kupenya katikati ya kufeli. Esther sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Biblia inasema,
Basi Hathaki alitoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanja ulio wazi wa mji mbele ya lango la mfalme.
ndio,
Mordekai akamwambia kila kitu ambacho kimempata, pamoja na hesabu kamili ya fedha ambazo Hamani aliahidi kulipa katika hazina ya mfalme kwa ajili ya maangamizi ya Wayahudi.
ndio, kwa ajili ya nini? Maana yake kila unapoingia katika msimu mbaya, kuna chanzo kilichosababisha uingie kwenye msimu mbaya. Naomba usiangalie macho kiroho. Naomba usiangalie vitu kimwili. Ingia, angalia vitu kiroho. Hakuna msimu unaweza kuingia mbaya bila ufalme wa Mungu kujua na bila ufalme wa giza kujua. Mordekai alianza kutafuta chanzo cha msimu huu mbaya unaoingizwa kwa Wayahudi ni nani? Ndipo alipogundua Hamani alikuwa nyuma ya jambo. Kila unapokuwa katika msimu mbaya, tafuta nani aliyoko nyuma ya jambo. Tafuta nani aliyoko ndani ya msimu wako mbaya. Tafuta nani yuko kinyume na wewe. Na Anza kutafuta rohoni, usitafute mwilini. Madhihirisho ya rohoni yatakuletea majibu mwilini. Bwana Yesu atusaidie sana. 7, umesikia? Alikuwa nyuma ya jambo na moja kwa moja akagundua, oh, kumbe huyu ndo yuko nyuma ya jambo. Kwa sababu huyu yuko nyuma ya jambo na mimi siwezi kumfikia aliyoko nyuma ya jambo, ninamwendea aliye na uwezo juu yake nyuma ya hilo jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini msimu mbaya una nguvu ya kumuondolea mtu utulivu wa akili ndani ya mtu na kujenga huzuni na maswali mengi yakazaliwa. Mordekai ghafla alipopata taarifa ni kama alichanganikiwa. Sikuwepo au kuwepo, lakini taarifa yote mbaya huchanganya akili. Utulivu ukaondoka, huzuni ikaingia. Salivaa magunia, salikaa mlangoni, sakaanza kulia, manake huzuni iliingia. Maswali mengi yakazaliwa ndani ya moyo. Akaanza kujiuliza nini kitatokea. Wakati unatafuta suluhisho katika msimu mbaya, uwe makini sana na huzuni, uwe makini sana na uchungu, uwe makini sana na maswali unaojiuliza, kwa sababu ndani ya maswali yako kunaweza kuwa kufeli kwako au kufaulu kwako. Kawaulize watu waliofiwa na watu wanaowapenda, ndipo utakapopata picha. Kawaulize watu walioachwa na watu ambao bado wanawapenda, ndipo utakapopata picha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unahitaji kuwa na utulivu wa akili, utulivu wa mawazo, utulivu wa maamuzi. Bila hivyo, msimu mbaya unaweza ukakufanya usifikie hata ule msimu mzuri unaotarajia baada ya ule msimu mbaya kupita. Mungu wetu atusaidie sana. Uchanganya akili. Una maswali mengi. Alafu maswali yenyewe ni kwamba hayana majibu. Kila unapotafuta jibu, jibu linakwambia I'm not present. I'm not available. Ukilikamata, ukilipeleka, unalihisi limepelea. Kama haijakukuta na kuombea sikukute. Lakini pia naweza kuomba ya kukute ili unielewe ninachoongea. Kumbe usiku huu tunaolalaga tunashangaa ghafla umekucha, huwa ni mrefu. Nasema mbona toka saa 6 ni saa 6 ile ile. Mbona isogei? Unaenda unazunguka unarudi unasema saa 6:30, Mungu wangu. Saa 6:30 muda wote ule. Unalileta jibu hili, unalifitisha pale, jibu linakataa. Unalileta wazo hili, unalipeleka pale, wazo linakataa. Kila kitu wakati huo huwa kinachea kwenye ule msimu wako mbaya. Na akifiti. Unaweza ukamwangalia yule Mungu wa matendo aliyokufanyia, ukimweka pale unahisi pia kama Mungu hafiti. Amekuwa mdogo sana. Yaani lile pito limekuwa kubwa zaidi ya Mungu wako. Wangapi wanaelewa ninachoongea?
Lakini kipindi hichi ni kipindi ambacho watu wengi wenye maswali mabaya huwa wanajitokeza kwako, na watu wengi waovu huwa wanakuwa karibu na wewe. Be careful. Esther anaingia kwenye msimu mpya mzuri, alafu ghafla anajitokeza bwana mmoja anaitwa nani? Hamani. Anaenda kuharibu ule msimu mzuri, anaingiza msimu mbaya. Alafu sio msimu tu mbaya, yeye anataka kuua na kuharibu na kuangamiza kabisa, ili mahali panakoitwa pa Wayahudi pasionekane. Manake kila unapoingia katika msimu mbaya, tarajia watu wabaya nao wako karibu sana na wewe. Usipokuwa makini kuwaelewa, umekwisha. Hamani alikuwa ikulu, alikuwa nyumbani kwake. Alikuwa ikulu, kule kule ambako Esther yupo, kule kule ambako Mordekai yupo, kule kule ambako Wayahudi wapo, ndio hapo hapo ambako Hamani naye yupo. Manake kila unapoishi katika hii dunia, uwe katika msimu mzuri, uwe katika msimu mbaya, tarajia hawa watu hautawakosa. Unapokuwa katika msimu mbaya, watatafuta mbinu za kukuangamiza kabisa. Watakwambia, angalia ulikocheza, naomba urudi kwenye toba utubu. Umemkosea Mungu na Mungu amekupiga. Unarudi kama Ayubu. Mungu, ni wapi nilipokukosea? Niambie basi nipate kutubu. Ni wapi? Alafu ukitoka hapo unatubu, ukimaliza unasema, angalia labda watoto wako ndio wamekosea. Mungu, ninatubu kwa ajili ya watoto wangu. Unarudi tena. Angalia labda ni kwenye eneo la mafanikio. Unarudi. Baba, ninatubu juu ya mafanikio yangu. Unarudi tena. Angalia yamkini ni majirani. Baba, ninatubu juu ya majirani zangu. Angalia labda ni mume wako. Baba, ninatubu juu ya kwa hiyo utaletewa zaidi na zaidi, ili uendelee kuchanganyikiwa, usiwe na muda wa kufikiria hapa natokaje. Lakini ni msimu ambao wale watu wote wazuri uliowategemea Mungu huwaweka kando, ili wale wabaya wawe marafiki zako, waendelee kukuponda, kukuangamiza, kukudidimiza kabisa. Oh Jesus. Kwa hiyo unapoishi lazima ujue kwamba hawa wanaonikaribia wananikaribia kwa mazuri au wananikaribia kwa mabaya. Na ninakushauri leo, ukimwona mtu anapitia mabaya, nyamaza kimya, usiwe wa kujisemesha sana mbele yake. Utakuja kusema kitu ambacho huyo mtu ili aje kukusamehe itamgharimu mno. Ni heri unyamaze kimya, umwambie tu, mpendwa, Mungu akusaidie na kuombea. Najua unachokipitia, lakini naamini utavuka. Usimwambie wewe una experience ya kumwambia atavukaje, kwa sababu wewe una majibu ya kuvuka kwake. Njia ulioipitia wewe kuvuka si yeye ndo atakayoipitia ili avuke. Kwa hiyo just be quiet. Oh! Ninaongea kitu ambacho mimi nilikipitia. Bishop alikuwa anakuja ananiambia, nataka kuongea na wewe. Naambia sina muda wa kuongea na mtu. Niache. Hapa sitaki kumsikia mtu.
Nataka kumsikia Mungu. Sijui utasema nini ambacho kitapita hapa kitazalisha uharibifu zaidi. Please just leave me alone. Nataka kuwa na Mungu wangu tu, nimsikie Mungu. Wewe sikutaki wakati huu sikutaki wewe. Wakati huu namtaka Mungu. Atakuja tena atajipitisha, baadaye atasema, je, huu ni muda sahihi wa kuongea? Naambia, niache, ukifika nitaongea na wewe. Unarudi tena, Baba, yamkini nilikutenda dhambi. Unaanza kuzitubu na dhambi ambazo unakaa kwanza unazitafakari, unasema ni ipi ambayo sijawahi kutubu. Unarudi unasema mbona hii nilishawahi kuitubu, inatakiwa tena kurenew ili itubiwe. Unaanza, Baba, na hii kama haikutubiwa vizuri naitubu vizuri, naitubu vizuri, naitubu vizuri. Baadaye unaanza tena kama unacheka. Sasa hii Biblia inasemaje? Akiyasamee makosa yetu hata yakumbuka tena. Kwani ile unalitubu tena ni lilali ni hili la unalolitubu saa hizi? Unarudi tena. Unaomba, unaomba, unaomba. Baadaye ukimwona anapita unasema kuna taarifa gani huko? Anasema sitakujibu saa hizi. Nasema sema tu. Sema, mimi tu kukuletea habari. Mimi tu nimesalia. Mimi tu. Niambie hata hilo nitajua kwamba nijibu. Alafu atakaa, atasema nikujibu au nisikujibu? Jibu. Hata Ayubu aliambiwa mimi tu kukuletea habari. Mimi tu nimesalia. Hata nao ukisema nitakujibu, nitakusikia. Asema wakati bado, unajua hapa bado. Unarudi tena. Baba, ni ipi ambayo sijatubu vizuri? Nitubu tena. Kwani msimu ambao wanadamu hawana ya kukutosheleza, hawana ya kukushauri, hawana ya kukusaidia, ila unajua hapa kuna ambaye anaweza kunisaidia. Pito kama halijakukuta usilinyoshe kidole. Likikukuta ndo utajua. Ulishawahi kuona unafunga kanga, tumbo linakuuma lakini bado umefunga kanga. Unaenda washroom, unakaa tumbo linakukata. Unasema naenda kunywa dawa. Unakunywa dawa lakini bado linakukata. Linakata mpaka hii miguu unasikia inaishiwa nguvu. Alafu tena unarudi. Unaanza, Baba, natubu kwa ajili yangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya nne natubu tu. Nikasema Baba, naomba kuuliza ile toba bado haijaisha? Maana sasa sina kingine cha kuomba, sina, yani yameisha. Mpaka ninahisi nikikutana na watu naogopa watu wataniambia nini? Yani watu watasema nini? Huyu ataniambia taarifa gani ambayo itapenya hapa? Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nikipita, nasema ngoja niwasalimie tu wachungaji wasije kuniambia mama ulishatubu kwa ajili ya eneo hili, hili eneo hili. Ushatubu kwa ajili ya hili haya mazingira. Labda ni mazingira haya yamekusababisha. Kwa hiyo Bwana siwe mchungaji, Bwana siwe mchungaji. Nikimaliza huyo nachomoka naenda kwenye utulivu. Kwa ni kipindi ambacho hujui yule anayekukaribia atashusha bomu gani. Kwa kilikuwa ni kipindi ambacho Esther amechanganikiwa, Mordekai amechanganikiwa. Mawasiliano yaliyokuwepo kati ya Mordekai na Esther yaliwachanganya zaidi. Hapa katikati walitumika tu watu waaminifu kupeleka taarifa, kama watu waaminifu walivyopeleka taarifa kwa Ayubu. Mwambie jirani yako, watu waaminifu katika pito baya huwa hawakosi. Wakawa wanaenda wanamwambia Mordekai amesema hivi na hivi, na Esther anarudisha tena. Kawaambie ni hivi na hivi na hivi na hivi, wanarudisha tena. Ambia hivi na hivi na hivi, anarudisha tena. Hivi na hivi na hivi, anarudisha. Watu kama hao katika kipindi kibaya huwa hawakosi. Sasa ni kuwajua hawa ndio wenyewe na hawa sio wenyewe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa natoka hata sebuleni kwangu, wakati mwingine sasa imekuwa kama shuhuda. Nakaa, Pastor Jeni anakuja, ananiuliza swali.
Namwangalia, alafu nawaambia, alafu natabasamu. Kumjibu siwezi kwa sababu nikijibu nahisi nakosea. Kwa hiyo inabidi nikae tu kimya nimwangalie, alafu ananiuliza, mbona usemi? Mbona umekaa kimya? Alafu machozi tu yanatoka. Alafu naye akiniangalia machozi yanatoka. Nikiona analia na mimi nalia, nachomoka naenda juu. Nanena kwa lugha mpaka natulia. Kwa nini? Ninahisi huyu ana kitu anataka kuniambia lakini anashindwa ataniambiaje. Kwa hiyo inabidi nijitenge niende kwa usalama wangu ili moyo wangu usiendelee kuumia zaidi. Kwa hiyo msimu huu unaweza kuwa msimu wa huyu kukupa taarifa, wa huyu kukupa taarifa, wa huyu kukupa taarifa. Sasa ni taarifa ipi unayoletewa? Kwa hiyo watu pekee nilikuwa natamani kuonana nao, wakati mwingine ni wachungaji, ila wazee wa kanisa nilikuwa nawaogopa. Nasema, wale hapana. Wale atanipa nyuzi mbaya sana, acha tu niende hawa tutaanza kudiscuss pale, tutaanza kudiscuss sijui Musa alitoka tokaje, maji aligawanyikaje. Kwa nilikuwa natoka, nilikuwa natembea na aka kadayari kama kichaa, mwenda wazimu aliyepungukiwa na akili. Mungu atusaidie sana. Kwa ni msimu ambao watu wabaya kwenye maisha yako watakuwa wa ghafla, watajitokeza kwa ghafla. Na wengine wataanza kukupa mawazo ambayo sio mazuri, ambao watakushawishi, kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye vile? Kwa nini usifanye hivi? Kwa hiyo mimi kitu pekee kilikuwa kinanifariji ni ibada. Na ibada ni lazima niyasikilize hayo mahubiri. Nilikuja hapa Jumapili nikamsikia Pastor Asaph anapohubiri. Kwanza nilikaa hapa nikawa naangalia praise wanavyoabudu. Niliwaangalia sana. Nikawa nawaangalia nikasema, yani nilikuwa nahisi kama niko duniani alafu kama siko duniani. Kama niko mbinguni alafu kama siko mbinguni. Kwa nilikuwa nawaangalia tu praise hivi. Nawaangalia. Alafu naangalia nasema huyu ni Esther yeye. Okay. Na huyu ni nani? Okay, sawa. Umemaliza kuabudu, Pastor Asaph alivyopanda nilikuwa namwangalia tu anavyohubiri. Yaani anahubiri namwangalia tu. Nakumbuka siku moja Jeni ameingia, nilikuwa nimemaliza kuomba alafu nikawa naambia Pastor Jeni, mbona naona ile taa kama ni taa 6 wakati ni taa ngapi pale? Akamwambia Pastor ni taa 1. Nikamwambia ziko 6. Nikaanza kumhesabia moja, unahisi kama akili inaruka, alafu baadaye tena inarudi. Unaanza kufikiri ulikofika, ukasema hapa ndo ninaanza kuona, lakini ghafla unavuta wow! Alafu Mungu anakuambia anza mwanzo. Yaani chukua hiyo ndo hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni kuwa sasa makini. Kwa hiyo ikabidi nianze kuwa makini kuangalia nani ataongea na mimi na ataongea na mimi nini. Kwa hiyo inabidi uanze kuwa makini. Bishop akija anakusalimia, unaendeleaje? Salama. Uko vizuri? Niko vizuri. Kuna taarifa yote? Akamwambia mpaka sasa si hujaona watu wengine wakileta taarifa zaidi ya mimi. Hey. Basi tu mimi tu nitakuwa nakuja, mimi tu kukuletea habari. Nikasema sawa. Kwa hiyo ni kipindi unahitaji utulivu, kwa sababu ukikosa utulivu unaharibu mambo, unaharibu mwelekeo, unaharibu maono, unaharibu taswira. Lakini ni kipindi ambacho kanisa linahitaji kuwa makini, kama ni kanisa linaipitia. Ni kipindi ambacho utajua nani ni nani na nani sio nani. Bishop alikuwa anaingia, anamuuliza baba, fulani amekuja? Ambia fulani yeye. Amekuja. Nasema sawa. Nimeandika majina hata mengine nilikuwa siyajui. Unakaa afu unaona picha ya mtu fulani inapita, unamuuliza baba, fulani amekuja? Unaambia yeye amekuja. Fulani, huyo toka tukio hili sijamuona akikanyaga hapa. Ambia okay.
Unajua, unaweka kwenye mabano. Unasema huyu sio miongoni mwa taarifa. Unaweka kwenye mabano. Press, nani amekuja? Yaani ulikuwa ni mtu wa kuuliza taarifa. Kwa nini? Lazima ujue nani ni nani na nani si. Katika misimu ya mambo mabaya lazima ujifunze kumjua nani ni nani na nani sio nani. Nani yuko na wewe? Nani hayuko na wewe? Nilikuwa ninajua wangapi wanajitisha, nilikuwa najua wangapi wanarifa, nilikuwa najua wangapi wananifariji, nilikuwa najua wangapi wananitia moyo, nilikuwa najua wangapi wanakuja kusurvey mazingira. Nilikuwa najua. Alafu naambiwa hapa omba hivi, hapa omba hivi. Nilikuwa ninaona kanisa liko hapa, liko hapa, liko pale. Na Mungu anakuambia kanisa liko hapa, kanisa liko hapa, kanisa liko hapa. Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu. Nasema kanisa liko hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni kipindi ambacho kina uwezo wa kukuondolea watu wote wa zamani na kukuletea watu wapya. Haleluya. Ni kipindi ambacho unaweza ukaondolewa watu wabaya, unaweza ukaondolewa watu uliowazoea na ukaletewa watu ambao hukuwazoea kabisa. Kwa sababu ukimwangalia Mordekai, watu waliokuwa wanawatumia sio watu waliowazoea. Hata kama walikuwa wanakutana kule, lakini ndio alikuwa anamletea taarifa. Katika kipindi cha misimu mibaya ni lazima uwajue watu wapya walioletwa kwenye maisha yako ni wakina nani. Na hao huwa wanaletwa kwa kusudi maalum. Mungu huwa anaona wale wa zamani hawatakusaidia, ndipo Mungu huwa analeta wapya. Unasema Pastor Christine unaongea nini? Naongea neno. Ilibidi Hamani aliyozoelewa na mfalme aondoke ili nafasi ya Hamani aichukue Mordekai. Wakati mfalme tayari ameshamzoea nani? Hamani. Kwa sababu ulikuwa ni msimu mpya, majira mapya, wakati mpya, mfumo mpya unaingia kwenye system, ilimpasa moja kwa moja wengine waondoke, wengine wapya waingie, ili mfumo uweze kuendelea. Na ndio maana angalia kila rais ambaye huwa anaingia madarakani upangua mfumo wa rais aliyopita. Kwa nini? Anataka mfumo wake mpya ndio uende kwenye mazingira hayo yake mapya. Katika nyakati za mabaya, angalia kila mpya anayekuja kwenye maisha yako ni wa muhimu sana. Kila anayekuja mpya kwenye maisha yako ni wa muhimu sana, kwa sababu huyo ndio ataungana na wale wa zamani kukusaidia wewe kufika pale unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Esther sura ile ya 4 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 12.
Sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema,
Inasema,
ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana,
Watumwa wote wa mfalme wanajua sana,
hata na watu wa majimbo ya mfalme,
hata na watu wa majimbo ya mfalme,
ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi.
Ndio. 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 Ndio.
Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Ndio.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Mordekai alipopata yale maneno ya Esta, hakumwelewa kabisa Esta. Hakumwelewa kabisa Esta. Lakini kutokumwelewa Esta kulimzalishia Mordekai majibu yatakayomsaidia Esta aelewe kile ambacho Mordekai anazungumza. Maana yake wakati mwingine unapopitia msimu mpya mbaya, yale usiyoyaelewa yanaweza kukuzalishia majibu ya kuelewa yale usiyoyaelewa. Esta anajiuliza, naendaje kwa mfalme? Na ni sheria na ni desturi, alafu unaniambia niende? Nafanyaje Mordekai? Majibu ya Mordekai kwa Esta 13.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Sawa.
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Sawa.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Swali lingine linaenda kwa nini? Kwa Esta. Esta aliposikia kwamba kumbe na mimi hapa nafaa kuangamia, kumbe Wayahudi wakiangamia Mungu anaweza akatoa msaada mwingine kupitia Wayahudi wakapata wokovu, lakini mimi huku nikaangamia. Esta katikati ya jibu lile lilimsaidia kupata mbinu ya kufanya. Kwa maana nyingine, msimu wa mabaya huwa unakuzalishia mbinu mpya za kufanya ili utoke katika msimu wa mabaya. Bwana asifiwe. 15. Basi Esta,
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
ndio, ndio,
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Mordekai alikuwa anachukua jumbe anampelekea Esta. Wakati huo Esta alikuwa hana taarifa. Wakati huo Esta alikuwa hana mbinu. Wakati huo Esta alikuwa hana majibu. Lakini kadi ya jinsi majibu yanayotoka, maswali yanayotoka kwa Mordekai kwenda moja kwa moja kwa Esta, yanaanza kumpa picha Esta nini cha kufanya. Msimu mpya wa majira mapya mabaya ukusaidia kupata majibu mapya ambayo ulikuwa hauna. Tafakuri mpya ambayo ulikuwa hauna. Mwanzo mpya ambao ulikuwa hauna. Kujitafuta mahali ulikuwa hujitafuti. Kujitambua mahali ulikuwa hujitambui. Kujielewa mahali ulikuwa hujielewi. Kutambua uwezo wako, kutambua nguvu yako. Hata katika msimu mpya ambao sisi tumeingia kama Faith Victory, ni nani aliyetambua uwezo wa nguvu yake katika jambo hili? Nani? Wewe umejua nguvu yako ni nini? Umejua nafasi yako ni ipi? Nilikuwa naona praise wanakuja tu kwenye mazoezi. Wanaingia, wanatoka. Wanajua nguvu yao ni nini? Hivi wazee wa kanisa wanajua nguvu yao ni nini?
Hivi wachungaji wanajua nguvu yao ni nini? Wale waliojua nguvu yao ni nini walikuwepo. Na unajua yule anajua nguvu yake katika hili ni nini. Yule aliye na changamoto anaelewa nguvu yake kule ni nini. Hapa unaanza kuwajua hawa wanaelewa nguvu yao ni nini. Moja kwa moja Esther aligundua kwamba hali ninayoipitia siwezi kuivuka. Ninahitaji watu watakaonisaidia nguvu nitoke pale ninakotakiwa kutoka na nifike ninakotakiwa kwenda. Mtu mwenzako akiwa anapitia, unaijua nguvu yako katikati ya huyo mtu ni nini? Unaujua uwezo wako kwa huyo mtu ni nini? Au upo ndani ya maisha ya huyo mtu bila kujua wewe una nguvu gani ndani ya huyo mtu? Mimi katika msimu huu nimegundua nguvu ya wana Faith Victory ni nini? Nguvu ya wazee wa kanisa ni nini? Nguvu ya wachungaji ni nini? Nguvu ya praise. Kila mmoja nimetambua nguvu ya uwezo wake katika hili jambo. Esther akasema, Mordekai, asante kwa kunisaidia wazo. Nenda ukanikusanyie, my goodness, Wayahudi wote na uambie wafunge siku hizi. Kuna wengine nyie hamkufunga nyie, hata mmoja hakujitaabisha. Mnafikiri Mungu haoni? Lakini kuna ambao walisema hata ikiwa 50 tutapiga mpaka tumuone Mungu wetu. Nguvu yako ni nini kwa mwenzako katika jaribu lake? Nguvu yako ni nini katika pito la mwenzako? Nguvu yako ni nini? Swali, nguvu yako ni nini? Nguvu yako ni maneno. Sikiliza, hata kuonekana kwako ni nguvu yako. Hata neno lako la faraja ni nguvu yako. Ndio maana mtu akipatwa na msiba huwa tunaenda, na tukienda kwa wale watu kuwafariji huwa wanafarijika. Kwa nini? Wakiwaona wanatiwa nguvu. Nguvu yako siku zote ina nguvu sana katikati ya mtu anayepitia pito. Iwe mwanafamilia mwenzako, iwe rafiki yako, iwe ndugu yako. Nguvu yako ni nini? Kwa sababu nguvu yako katikati ya mtu anayepitia pito ndo nguvu yako wewe katika uwezo wa shetani kumkabili shetani ili yule mtu lile pito lisiendelee kumshinda. Naomba kuuliza, rafiki wa Ayubu walimsaidia Ayubu nguvu ya kupambana na mapito yake? Never. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Nini nataka tujifunze katika haya? Mpendwa, watu wanaweza kubadilika. Watu wanaweza kukuacha. Lakini watu wanaweza kukutenga. Lakini hapo hapo watu wanaweza kukusema vibaya. Watu wanaweza wasikufariji na watu wanaweza kukufariji. Mazingira yanaweza kubadilika na hali inaweza kubadilika. Lakini kuna mmoja asiyebadilika katika mazingira, katika msimu, katika majira. Yesu Kristo, yeye yule jana, leo, hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anaitwa Mungu. Huyu anaitwa Baba. Huyu anaitwa Jehova. Kila mmoja, wakati mwingine nilipokuwa ninamuona, nilikuwa namuona kama Mungu amekuja. Ndio kiwango ambacho mimi nilifikia, level niliyoifikia. Nikimuona mtu anakuja hivi anatembea, namuona kama Mungu anakuja. Kwa nini? Sio wote huwa wanakimbiliwa, wengine huwa wanaachwa. Lakini katika msimu huu nimejifunza Faith Victory ni nani. Nimejifunza we ni nani.
Na nimeandika kwenye rekodi ya akili yangu, ufahamu wangu, mpaka kwenye vibao vya moyo wa watoto wangu. Nimejifunza na nimeandika Faith Victory ni nani, na nimeijua nguvu ya Faith Victory ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waibrania sura ile ya 13 mstari wa 5 mpaka ule wa 8, na ukitaka soma mpaka 29. Biblia inamthibitisha Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Katika msimu huu mpya wa mabaya, muone Kristo ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Hawezi kubadilika katika chochote unachokipitia. Watu wanaweza badilika, misimu inaweza kubadilika, maisha yanaweza kubadilika, system zinaweza kubadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Anaweza yote, yuko ndani ya yote, anafanya yote, anajua yote na anaelewa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama anajua yote, anaweza yote na anaelewa yote, ndivyo ambavyo hatashindwa kuelewa kitu chochote unachokipitia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari ule wa 5. Hebu tusome hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari ule wa 5.
Inasema,
nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika wakati wowote mbaya, Mungu hawezi kukuacha uchakae. Hapana. Maana yeye ni Mungu wa agano lako. Unapopitia msimu wote mbaya, usijione ndio umeenda kuisha. Usijione ndio umeenda kufilisika. Hapana. Ujione kwamba Mungu yule yule aliyewaongoza wana wa Israeli jangwani, akawalisha kwa mana wasioijua, akawavisha na viatu, hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Kamwe hawezi kukuacha. Ile Waebrania 13:8 nilikuwa ninaisoma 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 karibia mara 50, nairudia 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 nairudia. Wakati wote nilikuwa nairudia. Katika mazingira ya aina yoyote, mpendwa mtoto wa Mungu, mwamini Mungu kwamba ni yeye yule jana na leo hata milele. Katika msimu wowote wa maisha yako, jua kwamba Mungu anaweza kukuvusha salama. Na sisi tunaamini kabisa Mungu ametuvusha salama, ataendelea kutuvusha salama na ataendelea kutuimarisha katika msimu mpya na wenye matokeo yake. Na wewe pia ataendelea kukuvusha. Yamkini unapitia pito. Napenda nikutie moyo, usivunjike moyo. Ninakutia moyo, usivunjike moyo, kwamba ni msimu tu, ni wakati tu, na hilo nalo litapita kama mengine yalivyopita. Kwa sababu mpaka umefika hapa ulishawahi kupitia mengi sana, Na yamkini unasema hili ndio jaribu langu la kwanza kupita. Lakini ukiangalia nyuma kuna majaribu mengi ambayo umeshayapitia. Kumbuka jinsi alivyokuvusha kwa yale uliyoyapitia. Na Mungu yule yule aliyekuvusha atakuvusha tena kwa haya ambayo umeyapitia. Na atakapokuvusha kwa haya ambayo umeyapitia utatoka kama dhahabu. Lakini ili utoke kama dhahabu inabidi uchongwe. Dhahabu utafutwa kwenye kina cha chini sana. Wakati tukiwa kwenye haya maombi, Ijumaa tulikuwa kwenye mkesha hapa. Wakati tunaomba, nikaanza kusikia msemesho. Kuna mahubiri fulani uliwahi kuhubiri, ukasema unaomba watu wapitie. Unajua watu walikuwa waelewi. Sasa tulivyopitia hivi ni kama watu wanaanza kuelewa elewa kwamba kama mimi ninaweza kuruhusu kanisa langu lipite hivi, je, mwanadamu? Kwa hiyo ni rahisi sana kumuonyesha mwanadamu kwamba hata Mungu anaweza kuruhusu kwa kazi yake, na aliruhusu kwa mwanae pale msalabani, sembuse kwako. Kwa hiyo katika msimu huu mpya uliotutokea sisi, ukufundishe na wewe kwamba Mungu aliyetupitisha na Mungu atakayetutoa ni Mungu aliyekupitisha na ni Mungu atakayekutoa. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu wako ni mkuu sana na anaweza yote, anafanya yote. Inamisha kichwa chako. Baba usiyebadilika, Baba usiyeweza kutuacha, Mungu usiyeweza kututenga. Vitu vinaweza kubadilika, mazingira yanaweza kubadilika, hali inaweza kubadilika, lakini wewe hujawahi kubadilika. Unaitwa Mungu, unaitwa Baba. Mungu yule ambaye hukubadilika katika Agano la Kale na ambaye tunakuabudu leo mpaka Agano Jipya, katika kanisa la mwisho ukawajibu watu wako, ukalijibu kanisa lako, ukamjibu kila mmoja anayepitia changamoto binafsi. Yamkini kuna ambaye alikata tamaa, yamkini kuna ambaye alivunjika moyo. Naomba neno hili likamtazamisha ni msimu tu, na kama ni msimu mzuri anaupitia tutaona Jumapili. Lakini kama ni msimu mbaya niliyowahi kuyazungumza katika madhabahu hii, ambayo nimeyazungumza tena leo, oh, yamtie nguvu mahali alipo, yamuinue tena, umfute machozi, umuimarishe, usimwondoe kwenye imani. Haleluya. Asimame thabiti akijua kwamba wewe ni ushindi wake, wewe ni ushindi wetu, na tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Tusingeyaweza kama hakuna tuliowahi kuyapitia tusiyoyaweza. Yale ambayo yalikuja tukakabiliana nayo tukayaweza, ndipo huwa tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye aliyetusaidia kuyaweza. Mwezeshe huyu mmoja, mwezeshe na yule, mwezeshe na mwingine. Maneno yetu hayatoshelezi katika kufariji na kutia moyo, lakini maneno yako yana utoshelevu ndani ya neno lako. Naomba ukalitimize neno lako Sawa sawa na ahadi yako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaamini umefanya na umemsaidia leo. Hilo analolipitia halitakuwa donda dugu kwake, halitakuwa kitanzi kwake, halitakuwa kifungo kwake, halitamzuia kukutokuabudu, halitamzuia kutokukuheshimu, halitamzuia. Na hilo analolipitia halitafanyika kuwa Mungu mdogo kwake, ila ni wewe pekee unastahili kuabudiwa ndani ya huyo mtu. Libarikiwe, litukuzwe jina lako, maana wewe ni yote katika yote na unafanya yote ndani ya yote, kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.